Mambo vipi mtazamaji wa Mtanange TV, karibu tuendelee kuizungumza michezo. Kubwa zaidi imesalia ni leo tu, ni masaa kadhaa kuielekea Kariakoo Derby ambayo itapigwa hapo kesho. Ni tarehe 8 mwezi wa 3 2025, mishale ya saa 1 na dakika 15 za jioni. Kubwa zaidi tulizungumza na mchungaji wa Simba na leo akasema atatupa mrejesho kwamba siku ya Ijumaa ambayo ndio leo kuna vingine zaidi ataenda kuzungumza na sisi, na leo tuko hapa kuhakikisha kwamba tunakufikishia nini hasa anaenda kukizungumza. Huenda amebadilisha mawazo yake ya kile ambacho alikizungumza wakati uliopita ama kinaendelea kusalia pale pale. Tuko hapa na mchungaji kuzungumza mengi zaidi, ni masaa tu kuielekea Kariakoo Derby. Mchungaji, Bwana Yesu asifiwe.
Amina. Mungu ni mwema sana. Nimefurahi leo mmekuja tena kwa mara nyingine.
Habari za uzima?
Mungu ni mwaminifu sana.
Kabisa.
Na nilichofurahi zaidi leo nina ugeni.
Kabisa.
Na ugeni bwana kutoka Mwanza. Leo mmekuja kwa ajili ya dabi.
Dabi imewaleta kutoka Mwanza hadi Dar es Salaam.
Nikasema bwana haiwezekani. Urefu huo uliotumia barabarani kwa sababu wamekuja na ndege, sio gari. Nikasema wamekuja wamepanda mpaka ndege, wamekuja Dar es Salaam. Kwa vyovyote vile lazima tushinde kesho. Wasio wakaondoka wakiwa wamechoka.
Ni shabiki wa Simba pia, si ndio?
Simba damu, huyu ni shabiki wa Simba damu na ni mkereketwa hasa wa Simba damu.
Mtu hadi anapanda ndege kutoka Mwanza kuja Dar es Salaam kwa ajili ya dabi, gharama kubwa sana ametumia. Ni kitu gani hasa kimemsukuma kuamini kwamba kesho huenda hizo gharama zake alizotumia hazitaenda kupotea bure?
Kwanza kuhakikishiwa. Msemaji wetu alituhakikishia kwamba mechi tunashinda. Kwa hiyo tukawa na uhakika zaidi na mwenendo wa timu tunavyoiona inazidi kufanya vizuri. Kwa hiyo kwa ujumla nao wamevutiwa na hiyo kitu wakaamua kuja waungane na sisi ili kesho tukafurahie pamoja uwanjani.
Na vipi kuhusu, umemwambia kitu gani hasa ambacho kimemuongezea nguvu ya kuja huku? Ni yale yale ambayo tulizungumza mara ya mwisho tulipokutana kuhusiana na ushindi ambao umeutazama kuuona mbele ya Simba?
Kwa ujumla ni kwamba mechi ya kesho tunashinda goli 3. Goli 3, kipindi cha kwanza goli 2, kipindi cha pili goli 1. Hiyo haina doubt. Kama nilivyowaambia goli 3 ndio ziko ndani ya neti mpaka mida hii, tunasubiria tu wakati ili mambo yaende yakadhihirike. Wanauliza kwa nini unasema goli 3 wakati mpira hujachezwa? Sisi waga tunaona kabla ya wakati. Sisi waga tunaona na tukisema inakuwa. Na mchungaji, mimi sijawahi kusema mambo ya Simba afu Simba sifanye kama nilivyosema. Mimi safari hii nimeamua kuingia fronti kuhakikisha Simba anashinda. Hatuwezi tukafungwa mara ya 5 mfululizo. Tumefungwa mara 4 mfululizo, ya 5 hatuwezi kukubali. Kwa hiyo kwa njia yoyote, kwa gharama yoyote, lazima kesho tushinde mechi hiyo. Yeah.
Moja ya swali ambalo nimekutana nalo sana mara baada ya kuposti mazungumzo ambayo tuliyafanya wakati uliopita, watu wanajiuliza mchungaji na masuala ya mpira wapi na wapi? Hebu waambie watu ambao wanaona kama haiko sawa mchungaji kudili na masuala ya kimpira.
Kwanza hao ni wageni. Kwa muda ambao tumeanza kuzungumzia mambo ya mpira ni muda mrefu. Mpira lazima, kwenye mpira nako lazima mambo ya Mungu yaingie. Kwa sababu wale watu wanaofanya ile mambo ni watu wa Mungu, sio wanyama wale. Wale ni watu wa Mungu. Hasa utaingieje? Utaingia kwa design hii ili uweze kuwa shabiki kama wao, uweze kueleza kidogo kidogo mpaka wataelewa kwamba mpira nao wasiende kufanya ushirikina, wategemee Mungu. Mimi nimeingia kwenye mpira kwa sababu ya mambo ya ushirikina. Kwamba ushirikina umezidi. Sasa nao wafikia hatua sasa wao wanamuomba Mungu. Wao wanaenda wanapigwa dua, wao wanaenda wanaombewa ili timu zao ziweze kushinda kuliko kutegemea mambo ya kishirikina.
Kwa hiyo hicho ndo kikubwa kimekushawishi mchungaji.
Kwa sababu huku kulikuwa na giza mno. Giza la huku lilikuwa huruhusiwi mtu mchungaji kuingia huku. Utaingiaje huku? Umeshakuwa mipaka kwamba huku hamruhusiwi. Nikasema haiwezekani, lazima tuingie, maana huku nao kuna binadamu, hao binadamu nao wana dini zao, lazima waambiwe mpira uchezwe, lakini mambo ya kishirikina yasifanyike.
Baada ya kuposti, kuna mashabiki wa Simba wameonyesha kuwa na imani kubwa sana na wewe kuhusiana na hili, wameungana na wewe, lakini wapo ambao wana doubt kwamba huenda ulichokizungumza kitaenda kuwa tofauti na wewe. Unawapa imani kubwa mashabiki wa Simba, huenda wengine wakaenda uwanjani kwa ajili ya kauli yako, wanawaza nini hasa kitatokea kama mambo yataenda kuwa tofauti.
Nimewahi kusema kwamba Yanga atafungwa na Azam, ikatokea. Nimewahi kusema Yanga atafungwa na Kagera na Tabora, ikatokea. Nikawa nimewahi kuambia Yanga aende robo finali, hakwenda. Nimewahi kuambia Simba atafungwa goli 5 na Yanga akafungwa. Nikawaambia Simba atafungwa goli 1 la kujifunga, Simba akafungwa. Siku hiyo safari hii nikwambia Simba anashinda. Ndio maana nawaambia kesho, washabiki wa Yanga kesho wasiende na matokeo. Ila washabiki wa Simba waende na matokeo kesho. Maana ushindi utapatikana kesho.
Mashabiki wa Yanga wasiende na matokeo, mashabiki wa Simba waende na matokeo.
Maana ushindi upo. Kwa hiyo ndio maana watoa shaka wana Simba wala sio na wasiwasi. Ila washabiki wa Yanga kesho wasiende na matokeo. Washabiki wa Simba waende na matokeo.
Moja ya kitu ambacho ulituahidi kwamba leo siku ya Ijumaa utakuja kuwataja wachezaji ambao wataenda kufunga hayo magoli. Tunawataja leo ama tusubiri kidogo?
Watu wengi sana wamesema swali niliacha. Maana unaweza kuwataja afu watu wakadili nao. Ukisema utaje watu fulani kwamba watafunga, wameniambia ni stop, nisiseme. Nikisema watu watadili nao kwamba kumbe ndio watakaofunga kesho hao. Kwa hiyo tuache kama yalivyo.
Lakini mchungaji ulisema kama imepangwa imepangwa tu.
Imepangwa, lakini si vizuri ukatoa kodi alafu mwisho wa siku watu wakaanza kulishughulikia swala kama hilo. Imepangwa sawa, lakini sasa wewe mwenyewe unajiwekea uzito. Ukianza kusema mtu fulani na mtu fulani, kwa watu wataanza kudili nao. Kwa hiyo ni vizuri tuache tu kesho, lakini goli tatu ziko pale pale.
Mchungaji, mwamuzi wa mchezo ni Arajiga. Tumeona upande wa Simba kuna namna kama wanamkataa huyu mwamuzi Arajiga, wanaona kama hana maamuzi mazuri kwa upande wa Simba. Wewe unalizungumziaje hili?
Nikuendelea kumuombea. Mimi nijaribu kumuombea referee ili kesho achezeshe haki. Kwa sababu haki ndio itakayoamua kesho. Siku zote sisi tunalalamika kwa sababu haki inakuwa haipo. Ila kama haki ipo, nani kama atachezesha haki ushindi utapatikana. Na huo ndio nilokuambia. Kesho kwa vyovyote atalazimishwa achezeshe haki. Maana si yeye. Sisi tushaomba, tunalazimisha. Lazima achezeshe haki na haki atachezesha. Na Simba atapata ushindi kwa sababu ya haki itakuwepo. Kesho pasio na malalamiko upande wa pili. Kwa sababu ndio maana nimetoa rai mapema ili malalamiko yasiwepo. Kwamba mchungaji kwa nini hakusema? Wakitoka uwanjani sema mchungaji kumbe alisema. Hata nyie mkitoka sema mchungaji kama ulivyosema uliona nini? Mimi sina wajua nyie. Baada ya mechi uliona nini bwana? Kweli bwana zimetokea, sio na nini? Ndio hizo. Ndio nakwambia bwana kesho baada ya mechi hatutaki malalamiko. Oh, referee kawabeba Simba. Kwa sababu tunasema kwamba referee sio upande wetu. Sasa kesho sio kalalamika kwamba referee hayuko upande wao. Kwa hiyo kesho itakachotokea hatutaki lawama. Wavumilie kama sisi walivyo. Wametufunga goli 5, wametufunga goli 2, wametufunga goli 1, tumejifunga si wenyewe. Kwa hiyo kesho ni siku yetu. Kesho siku yetu inang'aa sana. Kesho nyota inaonyesha ni ya kwetu. Maafu mbaya zaidi, Yanga hajawahi kutufunga kipindi cha Ramadhani. Pili, Yanga hajawahi kutufunga usiku. Yanga hajawahi kutufunga kuanzia saa 1 kwenda juu. Hajawahi kutufunga tokea zamani. Kwa hiyo vyote hivyo vinaunganika sehemu moja. Yeah. Yanga hajawahi kutufunga tarehe 9. Maana kesho ni tarehe hiyo, kesho saa 1, kesho ni tarehe 9. Sio tarehe 8. Kwa sheria zetu tunahesabu asubuhi na jioni. Kwa hiyo kesho ni siku nyingine, ile saa 1 siku nyingine ni Jumapili. Na mechi nyingi ambazo Simba amecheza Jumapili ameshinda. Kwa hiyo kwa ujumla ni kwamba zote hivi tunaviweka mlolongo na uwezo wa Simba, Simba anashinda.
Mchungaji, kwenye hilo hilo ambalo umezungumzia kuhusiana na kesho ni tarehe 9. Nimekutana na maswali mengi, watu wanasema sasa mbona kama ni maswala ya uganga, imekuwaje mchungaji anatuambia tarehe 8 tena imegeuka kufika saa 1 kuwa tarehe 9? Yaani inakuwaje kuwaje?
Mimi ni tofauti na watu wanavyohesabu. Mbona kama sasa hivi sina miaka 40, sasa hivi na miaka 80. Umeona mimi nahesabu usiku na mchana. Sihesabu ile kuambiana, ndio maana zamani sema ikawa asubuhi, ikawa jioni. Mimi sihesabu watu kuambia masaa 24. Hayo masaa si wazungu. Wazungu ndio wameweka masaa 24. Eti saa 6 mpaka saa 6 eti ni siku umekuona hapo. Mimi ninachojua ni asubuhi saa 12 mpaka saa 12 siku imeenda hiyo. Kwa hiyo saa 1 ni siku nyingine. Mimi ndo ninavyohesabu hivyo. Kwa hiyo hesabu yangu mimi ni tofauti na wao, ndio maana wanashangaa. Simba anacheza tarehe 9 sio tarehe 8. Kwa hesabu za kidunia ni tarehe 8. Ila kwa hesabu zangu mimi ninazojua ni tarehe 9 siku ya Jumapili.
Kwa kama mimi nikiwa na miaka 20 sasa hivi inabidi nihesabu na miaka 40.
Unaona 40 eh. Unaona hamna, wewe unaona kama umezeeka lakini hujazeeka.
Mchungaji, maana nitakuwa nimezeeka sana.
Kwa hiyo ukiwa na 50 unajua una miaka 100 unajua. Kwa hiyo hesabu zangu ndo zinavyoenda hesabu mimi hivyo. Hata mimi watoto wangu wote. Kuna mtoto wangu mmoja ana miaka 4 na hesabu na miaka 8. Umeona bwana? Ndio hesabu zangu ninazoenda. Sasa ukienda kliniki unakutana na kalenda za dunia ndio zinakwambia ana miaka 4. Kwa hiyo ndio hivyo.
Kwa watu tuelewe kwamba ni asubuhi na jioni, siku imebadilika.
Na jioni hata tulivyoumbwa. Hata ilivyoumbwa dunia iliumbwa. Kama hata dunia ilivyoumbwa. Hata dunia ilivyoumbwa iliumbwa asubuhi na jioni. Asubuhi ikawa asubuhi ikawa jioni. Sasa watu siku hizi wanasema eti saa 6 huwa watu wamelala, eti siku imeisha, umekuona. Ni asubuhi jioni, asubuhi jioni, asubuhi jioni. Na ndio maana asubuhi unaamka, jioni inabidi giza linashuka. Maana yake siku imefanyaje? Imeisha eh. Ila wao wanaweka mpaka saa 6 eti. Sijui nani aliyetunga, sio kwa Warumi hao. Kwa hiyo ni namba ambazo wewe mwenyewe hata hesabu zako ukipiga zikai sawa. Kisheria mpaka sasa hivi, umeona kisheria mpaka sasa hivi kwa umri ambao labda ukifikisha miaka 50 ni miaka 100. Kwa hiyo zamani ukiambia mtu ana miaka 800, ujue watu wasema watu wanaishi miaka 800, ndio hesabu zao zilikuwa zinaenda hivyo hivyo. Ninavyokuambia mimi. Mtu akiishi miaka 200 ndio hesabu hiyo. Sasa hao wamerudisha nyuma. Eti oh, sasa hivi na miaka 40 eti ni miaka 40 wakati na 80. Sasa hivi na miaka 80. Kesh kabisa.
Hata huyu jamaa aliambiwa swali sana miaka 90. Hiyo ilikuwa miaka 90, ilikuwa miaka 45 au 50.
Ya kisasa hivi.
Yeye sasa hivi eh. Sasa wale wakaja na calculator yao wanasema alizaa na miaka 90, 90. Kwa 40.
Tunaona mfano kwenye Biblia kwamba kuna huyu amefikisha miaka 1000, miaka 100.
Wale walikuwa wanahesabu mchana na usiku. Usiku. Wale walikuwa wanaangalia jua linavyotoka na linavyozama. Likizama tu siku imeisha. Sasa eti science ya sasa hivi eti jua limezama, giza limeingia tororo saa 6, eti unaambia siku ndio imeisha. Hapa kwa na saa.
Kuharibu mambo kabisa.
Lakini zamani ilikuwa ukisimama tu hivi unaambia hii saa 6 na dakika 8 hii. Saa 6 na nusu hii, hii saa 9 hii, hii saa, wanaangalia kivuli. Hii ndio kwa hesabu, lakini siku hizi hesabu zimebadilishwa. Ndio maana nikakueleza kwamba sisi tunacheza Jumapili sio Jumamosi.
Kwa watu inabidi waelewe.
Alafu bahati mbaya sasa hata jela. Jela wanatumia kanuni hizi hizi.
Unahesabu asubuhi na
Kama zamani asubuhi na jioni ni siku hiyo. Umeona? Kwa hiyo hao wazungu walipokuja ndio wametuchafulia hiyo kila kitu.
Mchungaji, ulisema uwanjani hautakuja peke yako. Kwanza naomba kujua ukifika pale uwanjani kuna kitu gani hasa unakifanya kuelekea mechi kabla ya mechi haijachezwa?
Kama mechi zingine sema mjashuhudia, mechi zingine zote, mechi ya Libya Tripoli ile, mechi na wale Waarabu wengine wote ninazunguka uwanja mara 7 kama kawaida. Mara ya 7 nazunguka mara ya kwanza, ya pili, ya tatu mpaka 7 ifike. Baada kama Yeriko ulipozunguka mara 7 Afrika dondoka.
Kwa nini mara 7?
Kwa unazunguka mara 7 hata KMC mpaka kule wananifahamu. Kama nizunguke mara 7 timu inashinda. Mechi na Coast sasa nikwambia mechi na Coast.
Kwa kesho tena
Ile mechi nilikuwa nimesafiri.
haukuwepo ile ya 2-2.
Ya mbili narudi niko Kimara pale ndo half time. Nafika pale mpira sio dakika 10 uishi. 2-2. Nimekuja ni jamaa anayozungumza na anakuwa ndio hivyo inavyokuwa.
Kwa ukawa
Sasa niambie mtu katoka Mwanza kaja kama maufi mchezo ni. Hao wanaona kama majusi.
inabidi na yeye nizungumze naye kidogo, yani kilichomtoa Mwanza hadi huku kwa ajili ya dabi. Nini hasa kimemshawishi? Ni maneno yako mchungaji kumwaminisha ama nini hasa ameona?
Hao wamezoea kuja dabi. Muongea naye atakueleza hapo. Hao
Mama, tuzungumze. Tumezungumza mengi sana na mchungaji. Umetoka Mwanza tena kwa ndege hadi Dar es Salaam kwa ajili ya Kariakoo Derby. Nini hasa kimekushawishi kuchoma nauli, tunasemaga hivyo vijana wa kileo, hadi kufika huku kwa sababu ya dabi tu?
Cha kwanza ni upendo wa timu yangu, naipenda. Cha pili ni ushawishi wa kuja kuona utimilifu wa Mungu anavyotimiza kutoka kwa mchungaji.
Kutoka kwa mchungaji.
Maana alivyosema magoli matatu, maana yake ni utatu mtakatifu.
Okay. Kuna watu hawamwamini wengi sana. Tumefanya naye interview, kuna wengi wanazungumza, kuna wengine hata wanaweza kusema huyu kama kachanganyikiwa. Wewe kitu gani hasa kimekufanya mpaka umwamini hadi kufunga safari kuja?
Mimi namwamini Mungu cha kwanza. Ni mtumishi, naimba kwaya Aisinya Mpurukano. Kwa hiyo ninamwamini Mungu. Kwa hiyo ninapomwamini Mungu lazima na mtumishi wake nimwamini anayoyasema, maana anamwakilisha Mungu. Maana Mungu hawezi kushuka duniani aje aseme haya, ila anasema yeye kwa kumwakilisha Mungu.
Kwa kesho magoli 3-0, mmepoteza dabi 4 mfululizo. Hii ni dabi ya 5. Unaona linaenda kuwezekana?
Lisilowezekana linawezekana kesho. Na tuna imani linawezekana kesho.
Lisilowezekana?
Tena kwa kishindo. Amini hilo. Nenda na furaha uwanjani, nenda ukishangilia.
Kwa mimi nisizungumze tofauti, nisianze kuuliza kama ikiwa tofauti sitakiwi kuuliza hivi.
Yaani hata wana Simba wanatakiwa kwenda wanashangilia, kwa sababu wanakwambia ukishinda rohoni maana yake umeshinda halaiki, maana yake tumeyashinda yote ya nyuma. Kesho tunaenda kudhibitisha.
Mimi naogopa.
Hautakiwi kuogopa, hautakiwi kuogopa, ni ubaya ubwela.
Ubaya?
Ubaya ubwela.
Watu wameifungia dabi safari kutoka Mwanza hadi Dar es Salaam.
Tena ni kutoka Mwanza Sengerema, sio Mwanza tu, Mwanza Sengerema, hapana.
Sio Mwanza mjini.
Ni Mwanza Sengerema.
Nimependa imani yako sana.
Amini hilo.
Imenivutia
Imekuvutia eh? Endelea kuvutiwa nao na endelea kuiombea timu yetu. Tena sio kuombea sasa hivi, tuendelee kumshukuru Mungu kwamba tumeshinda.
kwa matokeo. Turudi kwa mchungaji kidogo. Kuna tetesi kesi. Turudi kwa mchungaji kidogo. Kuna tetesi kwamba Musa Kamara ana 50% kwa 50% pamoja na Shemalon. Hilo haliwezi kwenda kuleta utofauti kwenye hii haya maono ambayo umeyapata.
Hamna yoyote atakayecheza kesho yoyote. Kesho hata kama ungemweka yule kipa namba 3, ushindi uko pale pale.
Au hata kama Shomari Kapombe akidaka pale.
Nasema hivi hata pale akarudi nyuma akacheza Mukwala akadaka. Siku yako ni siku yako tu bwana. Yaani siku bwana ikiwa ya kwako, Lolote unalofanya linakubalika. Siku ikikukataa hata ufanyeje. Ndio Waswahili wakakwambia bwana, anakwambia nini ile siku ya kufanyani hata uhangaike vipi utaanguka tu.
Miti yote huteleza.
Kwa hiyo siku ya kesho ni ya kwetu, siku inang'aa sana, ni siku ambayo ni ya ubingwa wa kuchukua pointi 3. Tumechoka kufungwa na Yanga.
Mmechoka.
Yaani tumechoka, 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 tumechoka. Narudia. Tumechoka, tumechoka kufungwa mara 4 mfululizo. Yaani mpaka inafikia hatua sasa inaleta picha nzuri. Tumechoka. Mimi mpaka nimeamua kufunga hivi kwa sababu naumia. Mara ya 4 mfululizo ni kufungwa, unafungwa, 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 unafungwa. Sasa hii swala hataki litokee tena. Kwa hiyo kesho ni siku ambayo tumepanga wana Simba wote tupate ushindi na Mungu atatusaidia na ushindi utakuwepo.
Tumezungumza pia na Shomari Kapombe kabla ya kuja hapa. Amezungumza, amesema kwamba dabi hii inaenda kuwa dabi ya tofauti na zile dabi ambazo zote nyuma ziliweza kupoteza.
Hata wachezaji wenyewe wanajua hilo. Mimi najua. Kocha, wachezaji, viongozi, mashabiki, msemaji, wote. Hii kitu inawaumiza. Kwa hiyo hatutakubali sasa hivi kufungwa mara 5. Kwa sababu ukifungwa mara 5 hata la kuzungumza utakuwa huna tena kwenye mpira. Utazungumza nini? Mtu akakufunga mara 5. Yanga ishajichokea ile, bado unashindwa kuifunga mara 5. Utaifunga Yanga lini? Kwa hiyo kesho ni kujitahidi Yanga kuigaragaza. Na kesho ingewezekana, mimi nimesema 3 ziishie tu hapo, sitaki zaidi hapo. 3 hizo hizo. Hizo 3 zikipatikana hizo tutaishi kwa amani mpaka mwaka unaisha. Ya basi.
Yaani tatu mtaishi kwa amani means kwamba hata ubingwa uwapo.
Kule kuzodolewa kutaisha.
Nakwambia hivi, kuna jamaa yule wa Azam wa China yule. Siko pale. Kwanza atakaa pale golini pale. Si anakutana na watu wengi wazungu, Waswahili anakutana nao pale. Yeye mwenyewe atakaa kwa raha. Kwanza tambwembwe tu watu hapa, watu wanaopanda meli, waenda Unguja, waenda wapi? Atakuwa na raha kweli, mimi namjua. Atakuwa na raha huyu hapa huyu.
Na kwa kweli sio raha tu, hata chocolate nitauza vizuri.
Umeona bwana? Kwa hiyo kwa ujumla ni kwamba hii watu wengi watarudi katika motion. Kwa hiyo tunaomba kesho tushinde ili tuweze kuishi kwa amani. Afadhali na ile amani irudi.
Ndio.
Kwa sababu kuna watu wanatoka mbali wanakuja kwa ajili ya Simba. Hasa Simba tena kesho ipoteze. Kwa hiyo ndio maana naomba Mungu tusaidie kesho aibu yetu ifichwe. Tushinde tu hata kesho. Tukishinda tu hiyo basi mioyo yetu tuweze kutulia. Hata ukikaa sehemu hivi unasema kweli mwana Simba yule anapita. Hata kuvaa jezi utavaa. Kesho ukifungwa utaivaa wapi hiyo jezi? Kila sehemu huyo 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 ashaanza kumpiga.
Hatutasafiri vizuri.
Utapata tabu sana.
Maana tutakazotoka nazo kwenye dabi kama ni sare, tutasafiri nazo hizo hizo.
Hizo hizo.
Sasa tutapita wapi?
Ndio itakuwa ni shida zaidi.
Mchungaji, kuna sehemu umeongea ndo nimekuja kukuelewa sasa, yani kwamba kuna maumivu makali sana ambao kama wana Simba mnapitia baada ya kupoteza hizi dabi nne. Yani hata mkipita barabarani confidence ile inakuwa haipo sasa.
Inakuwa hamna, yani sio confidence. Mfano mimi nilifunga zile goli 5, si nilikuwa uwanjani. Zile goli 5 tunatoka pale. Jamaa baada ya kwenda hivi naenda njia kwenda Mbagala. Jamaa ananiambia huku sio kwako, rudi huku. Nishachanganyikiwa sijui niende wapi. Kila mtu namuona mbaya mbele yangu. Ukifungwa ujitahidi, na ukifungwa kama zile goli 5 ukiletewa mic hivi, natakuwa kwanza naomba Mungu nisaidie niweze kuongea. Bila hivyo, unaweza ukaanza ukaharibu kila kitu, ukawasema watu, ukafanya nini.
Unaweza ukaharibu.
Kwa hiyo zile mechi ukifungwa kuna kuchanganyikiwa. Sasa kuna watu zile tempo zile wanashindwa kufanya nini? Kujizuia. Sasa ukifungwa kwanza muombe Mungu, Mungu nisaidie. Ni hata ningezungumza na mtu nisipanic.
Niseme vizuri.
Umeona bwana? Kwa sababu kuna wengine kama mimi sinajulikana. Kwa hiyo akiniona watu, maombi yamesaidia, hakuna cha maombi. Una lolote, una lolote. Unadanganya watu. Sasa unakuwa mpole. Basi wakanizonga pale, nasema Mungu nisaidie turudi nyumbani salama. Ni Mungu akasaidia pale, nikaingia kwenye gari. Jamaa mmoja akasema usishuke. Huyo ndo anaenda nafika nyumbani tena kule nako majirani shida. Yaani matatizo. Kesho asubuhi asubuhi natakuwa niende kazini, asubuhi tena kuamka tena.
Ni kama wanakuwa wanakusubiri.
Chochote nako nakopita tu. Una lolote wewe, wewe una lolote. Nimepata tabu. Si afadhali mimi China sasa. China sehemu anakokaa yeye wanapita malundo wa watu, wazungu, Wajerumani, yaani wazungu wa kila design.
Na wote wanajua ni shabiki.
Wanajua Simba, kuna fahamu juu Yesu anajulikana. Wewe anajulikana nchi nzima. Kwa hiyo anaona anapata wakati mgumu. Sio mimi tu. Mpaka viongozi wa Simba wanapata wakati mgumu. Kwa hiyo
Kuna watu wanaogopa hadi kwenda kanisani.
Tunakuzodolewa sana.
pili, hata hao washabiki utakao waona, hao washabiki wa Simba watakuwa wanyonge mno mpaka nafika majumbani mwao. Kwa hiyo kwa jumla nasema Mungu anisaidie hii aibu itutoke. Yaani tusipate hii aibu ya safari.
Kwa hapa kabisa na mashabiki na viongozi wanatakiwa kulielewa hili
Tena hususan tuliotoka.
Na wanalijua.
kwamba wanavyocheza huko na kuharibu wanawaumiza sana mashabiki.
Nasema hivi, tufungwe na timu zote sio Yanga.
Timu zote watufunge, lakini sio hata ubingwa tukula tukose, lakini Yanga afungwe. Mimi nakwambia
Kwa nini hiyo huwa inakuwa hivyo? Kwa sababu kuna kipindi pia Yanga kipindi wanakosa ubingwa mara 4 mfululizo, mkiwa mnaupata nyie, wanakuambia bora washinde mechi ila ubingwa waukose. Ni kwa nini?
sisi tamaduni zetu tokea zamani, sisi ni watani wa jadi. Kama sisi ni watani wa jadi, raha ya dabi mtu afungwe. Si umeelewa? Usipofungwa mwenzako dabi utaongea nini? Tena ya kesho haihitaji hata sare. Sare haisaidii. Ni Yanga afungwe kwa njia yoyote. Yaani mimi kesho nilikuwa natamani kama nilikuwa na uwezo mwingine zaidi ya huu nilionao. Sasa mimi na uwezo nilionao, alafu kuna zaidi ya hapo. Kama inawezekana hata goli la mkono lifungwe. Hey!
Yaani lifungwe goli la mkono afu usionekane mkono.
Hata likionekana refari achune ili tupate ushindi.
Yaani hapo kikubwa, yani lazima pointi 3 zipatikane.
Tumewahi kufungwa sisi, tumewahi kufungwa goli na Tambwe. Tambwe huyu. Goli la mkono kabisa nga. Refari akamwambia hamna. Si ndio sisi tuling'oa viti. Hiyo historia hiyo.
Juzi kati pia kuna mchezaji wa Yanga alifunga goli la mkono.
Kuna historia kuvunja viti vya Simba, viti viling'olewa. Ndio huyo Tambwe alifunga la mkono ile goli.
Hapo hapo ulipoongea kwenye masuala ya viti kung'olewa, Ally Kamwe tumetoka pia kuzungumza naye. Moja ya kitu amesisitiza kwamba mashabiki wa Simba huwa sio waungwana na ni mashabiki ambao wakipata matokeo mabaya huwa hawawezi kujicontrol, kazi yao ni kung'oa viti tu. Na anasema mashabiki wa Yanga ndio mashabiki bora sana kwa sababu wao wanakubaliana na kila aina ya matokeo ambayo yanatokea.
Mageti, wamevunja mageti, wametupa serikali hasara, wasiseme mambo yao. Walivunja mageti pale nje, ila huku na huku walivunja. Yanga hao, Yanga wakorofi, usione hivyo. Sema wao kinachotokea ni kwamba hivi, wao kipindi ambao wanavunja mageti, umeona bana? Yanga wakifungwa ni wabaya zaidi kuliko Simba. Watu hawajajua. Yanga ni watata kweli kweli. Kwanza mpaka viongozi wao ni wakorofi Yanga. Kwa hiyo si kesho tunachoomba kwa Mungu, mpira uanze kwa amani, uishe kwa amani. Watu wote watakaenda uwanjani waende kwa amani zaidi ili warudi salama mechi ya kesho.
Cha mwisho kabisa kutuambia mchungaji, ni kipi ambacho unatamani mashabiki wa Simba wakifahamu kwa kufungia kabisa?
Wana Simba kesho na wapo uhakika wa ushindi, ndio maana nakwambia waje kwa wingi. Unajua kwa nini napaza sauti waje kwa wingi? Kwa sababu mimi nishaona goli, magoli. Kama isingekuwa hivyo nisingewaambia waje. Nikamwambia jamani, itakalo kuwa naliwe twendeni uwanjani, lakini nawaambia njoni na matokeo yenu mkononi. Maana Simba tunaenda kushinda. Yeah.
Mashabiki wa Simba waje, matokeo yanapatikana.
Yeah, anapatikana wala sio na wasiwasi.
Asante mchungaji.
Mungu awabariki sana.
Lakini leo tumewaambia kwamba hatutataja majina ya wachezaji kwa sababu
Ya ki protocol imekataa, wamesema tusitaje.
inaweza kuwaletea shida wale wachezaji ambao utawataja.
Wao wenyewe wanaweza kuleta matatizo. Kwa hiyo
Unaweza kutaja hata kidogo, labda anacheza eneo gani?
hapana, walivyosema hivi tuache tu hivyo hivyo. Tuache hivyo hivyo.
Yaani tuache kama ilivyo.
Tuache hivyo hivyo. Tusije tukaharibu protocol.
Haya mchungaji, asante.
Asante, Mungu awabariki sana.
Haya, amina.